Katika hafla ya uzinduzi wa mtambo maalum kabisa unafahamika kama Hyperbaric Medicine, mtambo ambao ni wa kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na ni wa pili katika ukanda wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Ni Afrika Kusini pekee ambao inao mtambo huu wa Hyperbaric Medicine, mtambo ambao una 100% ya hewa ya oksijeni iliyogandamizwa. Kama unavyofahamu, kupitia machapisho mbalimbali yanaeleza kuwa hewa tunayovuta ni asilimia 21 tu ya hewa ya oksijeni, lakini kupitia mtambo huu utavuta hewa ya oksijeni kwa 100% ambayo inatibu magonjwa mbalimbali. Kwa mujibu wa Profesa Janabi, ameelezea kwamba mtambo huu utakuwa unatibu wale waathirika wa kisukari cha asilimia kubwa sana ambao wamepata vidonda, hali inayopelekea kabla mtambo huu kuweza kukatwa viungo vyao, lakini pia magonjwa mbalimbali ikiwemo kuungua, athari za kuungua, lakini pia wale waliopata ajali za maji wanaweza pia kutibiwa kupitia mtambo huu. Lakini pia kupitia Dartmouth, hiki ni chuo kikuu cha pale Marekani, Tanzania imepeleka wataalam mbalimbali ambapo wauguzi watatu wamepata kutengenezwa pale, lakini pia madaktari wawili wamepata kutibiwa pale ambao ni tija kwa taifa, watakuja kusaidia taifa hili. Kwa hiyo sasa badala ya kwenda mataifa ya nje, huduma hii itakuwa inapatikana nchini Tanzania. Mimi ni Ismail Kawambo, nyuma ya kamera ni Samuel Swai.
Hospitali yetu, chuo chetu ndo the highest center za health kwa nchi yetu hapa, kwa sababu ndo chuo kikubwa kuliko vyote. Hospitali yetu ndo the national hospital. Kwa hiyo hata service zetu zinatakiwa kidogo kuwa tofauti na hospitali zingine za kawaida. Kwa hiyo hatua hii ni kudhihirisha tu azma ya serikali inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha upatikanaji wa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi hapa nchini na kusogeza hizi huduma karibu zaidi kwa wananchi. Tumesikia hapa kutoka kwa wataalam kwamba kwa ukanda wetu huu wa Sub-Sahara Africa, jangwa la kusini mwa Sahara, kuondoa Afrika Kusini, hospitali yetu ndo imekuwa ya kwanza kupata katika zone hii. Sasa wote tunajua wananchi walikuwa hawana nafasi ya kupata tiba kama hii ambayo inatumia oksijeni iliyogandamizwa 100%. Na tu kabla sijaendelea, nafikiri nani anamfahamu Michael Jackson au alikuwa anamfahamu Michael Jackson? Okay. So I was just whispering to Professor Jay that do you remember when Michael Jackson got burnt? So this is a treatment which he got. Well, you can see how effective and significant mashine kama hii kuwepo hapa kwetu, kwa sababu nitataja baadhi ya vitu ambavyo wagonjwa wana kitu kimoja, kama hukuwapa mbadala watatafuta mbadala. Sasa ikiwa ni barabarani pale, ikiwa kikombe cha babu, ikiwa nyanyuka utapona, lazima wapate jawabu. Kabla yangu kwamba tungependa kuona mitambo hii iko mingi, tuone huko Moi pale, tuone huko Jakaya, tuone huko kwenye hospitali zetu za kanda, RRH zetu na kadhalika. Sasa kama hatukuwa na watu, ndio itakuwa ile, hebu daktari, naomba kimbia nenda Morogoro, alafu huku kliniki haiendi na kule inakwenda half cooked. Kwa naomba hii rai, Professor Jay, what I was trying to say to my colleagues who got training through your support.
Na sisi kama idara tunashukuru tumeweza kujiandaa kwa kutengeneza wataalamu ambao wako tayari kwa ajili ya kutoa hii huduma kwa wananchi na wagonjwa wengine wote. Na niseme tu hii sio huduma tu ya wagonjwa, ni huduma ambayo hata mimi leo nikiwa nimechoka naweza nikaingia nikapata pure oxygen. Kwa hiyo tusifikiri kwamba ni wagonjwa tu. Na kutokana na mtambo huu tayari tumesomesha na tuna watu ambao ni certified walioidhinishwa Ambao ni nurses watano ambao wako tayari kwa ajili hiyo, lakini pia tuna madaktari watatu ambao wako ready kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hii.